Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Nina habari njema kwa walimu pamoja na watumishi wa afya kwa sababu leo Mheshimiwa Waziri Simbachawene akiwa anajibu maswali bungeni ameeleza kwamba Mheshimiwa Rais jana, ambapo jana ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4, ametoa kibali cha ajira upande wa kada ya walimu pamoja na afya, ajira 46,000. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa nafasi za kazi kwa upande wa walimu pamoja na watumishi wa afya, kuna nafasi zaidi ya 46,000 ambazo zitatangazwa muda wowote, na video ninakuwekea hapo ili uweze kusikia Mheshimiwa Waziri akitoa nafasi hizo. Kwa hiyo endelea kutembelea peji mbalimbali za TAMISEMI na peji mbalimbali za ajira kwa ajili ya kupata hizo update, usije ukapitwa au ukachelewa kufanya application. Video inafuata hapo chini uweze kusikia Mheshimiwa Waziri akitoa majibu juu ya nafasi hizo. Kwa maswali au chochote unaweza ukaandika kwenye comment. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.
Swali liloulizwa na Mheshimiwa Mshashu, tuchukue tu nafasi hii kutoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kwamba Mheshimiwa Rais siku ya jana ametoa kibali cha kuajiri watumishi wapya 46,000. Na katika idadi hiyo kibali cha ajira za walimu ni 12,000 na ajira za afya ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katika kujipanga kwetu kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tutahakikisha kwamba upungufu wa walimu kwenye maeneo yetu tunakwenda hasa maeneo yale ambayo yana upungufu mkubwa, na tunafikiria kuwa na utaratibu mpya wa kuajiri kupitia kwenye mikoa yetu badala ya kuajiri central kati. Na hii Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni katika kuzingatia maoni ya waheshimiwa wabunge, lakini tutashirikishana kadri jambo hili linavyoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, ni jambo jema kuongeza walimu, lakini Mheshimiwa Waziri, kuna walimu wanajitolea sasa hivi na wanajitolea kwa takriban miaka mitatu, miaka minne. Zinapokuja hii iwe kipaumbele, walimu wajitolea, mwachukue wao kabla hao wapya.